Tukidumisha usafi huo kwa msaada wako Roho Mtakatifu, tutamuona Mungu na kuishi na Mungu milele yote mbinguni. Tunapoendelea kuziombea roho za waumini marehemu waliotutangulia kutoka dunia hii, Mungu wa huruma, Mungu unayetoa msamaha na Mungu unayetupenda, tunazidi kuziombea roho zilizomo toharani huruma na msamaha wako, ili tamaa na nia waliokuwa nayo ya kukuona na kuweza kuishi nawe milele yote mbinguni, tamaa hiyo iweze kuwafikiana unapo wasamehe na kuwapokea katika makao ya uzima wa milele, ili tuzidi nasi kufaidika kutokana na maombezi ya watakatifu Soweto na watakatifu wote walioko mbinguni, ili watusaidie kwa sala sisi tulio katika kanisa hili linalosafiri hapa duniani. Tusirudi katika giza la mwovu shetani, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuweze kuzalisha matunda ya dumuyo tunapozidi kuongezeka kuyatenda yanayotuunganisha nawe katika ufalme wako. Asante mama yetu Bikira Maria, wewe uliyetambua wito wako wa kuwa mama wa mkombozi, hukujitukuza, hukujiinua, bali ulijinyenyekesha mbele za Mungu, na kweli ukasema u mjakazi wa Bwana na utendewe kuambatana na mapenzi yake. Zidi kutuombea ili sisi watoto wako, kama ulivyofaulu na kujaliwa taji mbinguni na duniani kuwa malkia, tusaidie sisi watoto wako tuweze kuwa wasikivu, na kama unavyotuhimiza mara kwa mara ya kwamba tuweze kuwa watoto wa sala na Wakristo wanaoelewa nini kinachomlazimu kila mmoja wetu kumfuata Yesu Kristo. Tusaidie tusichoke kuchukua msalaba wetu tunapomfuata Yesu. Tuweze kuvumilia mateso ya muda tu, tukitarajia maisha ya utukufu tutakaoshirikishwa baada ya kutoka duniani humu. E mama yetu, sikiliza kilio kinachotoka katika familia zetu, katika vigango vyetu, katika jumuiya zetu na hata makanisani mwetu. E mama wa huruma, tuombee uwe msaada kwetu. Wewe unaweza kufika kwa mwanao kwa urahisi zaidi. Tusaidie kwa sala zako ili familia zetu ziweze kusimama, watoto wetu wapate kuokolewa kutokana na raha na anasa ambazo zimefunga mawazo yao, wakapotea na hata wengine kuchotwa na madawa ya kulevya wakajisahau hivi kwamba hawajitambui. Ubinafsi ulio duniani humu ni mwingi mno. Watu wamejitajirisha wanapoharibu familia za wengine. Tunakuomba mama yetu, tuombee ili watoto wetu wasimame imara, ndoa za wazazi wetu ziweze kustahimili hata magumu wanaokumbana nayo, wakishikana na wakisaidiana na wakipendana kweli, waweze kustahimili yote kwa ajili ya uwezo wote ambao wamejaliwa na Mungu Mwenyezi. Wajiweka wakfu alasiri ya leo, tukiomba baraka zako Mungu Mwenyezi. Bariki kila mmoja wetu, sisi tuliounganika hapa, twajiweka mbele zako ili uweze kutubariki.
Tunajua kwamba hatustahili, lakini baraka zako zitakuwa za msaada maishani mwetu, ili tamaa hii uliyoweka ndani yetu ya kuendelea kukutafuta kweli tukutafute kwa moyo wa radhi, tukiomba msamaha ili utuelekeze kukua katika imani tunapoishi na kudumu katika njia hii ya matumaini. Na unapotubariki, wabariki Wakristo wa parokia hii, wabariki wale wote waliotuuliza tuwakumbuke katika sala zetu, na wote tuliowaahidi sala zetu. Bariki watoto wetu, bariki wazazi wetu, kaka na dada zetu, ili Mungu Mwenyezi kila mmoja wetu asikie sauti yako, na hasa neno lako lipate kutusaidia kukujua zaidi, kukupenda zaidi na kuendelea kukutumikia tunapowatumikia ndugu zetu. Na tunapotimiza haya kwa upole, unyenyekevu na upendo mwingi, mwisho wa yote utukubalie tukubalike katika ufalme wako. Hatuwezi tukasahau kuombea wote walio wagonjwa wa mwili na hata wa roho, hata kimawazo. Mwenyezi Mungu waguse, waponye, kwa sababu wewe ndiwe mponyaji wa kweli. Sikiliza kilio cha hao ambao wamekata tamaa kwa sababu ya shida ambazo wamezipitia kupitia magonjwa yale ambayo yamewaathiri na hata kuwaathiri kimawazo. Familia zingine zimefilisika wakitafuta bado jinsi ambavyo jamaa zao wanaweza wakapona. Simama na wao, wasikate tamaa, wajaze na roho wa matumaini ya kwamba hata mili yetu ikiathirika, tusaidie roho zetu zisiathirike kwa ajili ya yule muovu. Okoa hizi roho, tusaidie kudhamini sakramenti za uponyaji ya kitubio na mpako wa wagonjwa, ili tunapozishiriki kikamilifu tuendelee kufurahia uponyaji huo unaotufanya kuendelea kufurahi tukidumu katika neema zako takatifu. Tutembelee na shuka kwa njia ya kipekee, tukujue hata zaidi, tukupende zaidi, tuwapende ndugu zetu na tuombee ndugu zetu, hata wale wanaotukera katika roho zetu. Mungu Mwenyezi, tusaidie tuendelee kuwapenda na tuendelee kuwaweka wakfu mbele zako, ili uweze kuwabadilisha wazidi kuwa na nia njema, ili Mwenyezi Mungu tunaposhikilia kila mmoja na mwenzake, siku moja tukubalike katika maisha uzima wa milele. Na mengi yaliyo ndani ya nyoyo zetu, waelewa yote. Tunajiachilia mikononi mwako, tukiomba uwe pamoja nasi mwanzo wa kuabudu huku mpaka mwisho wake, na maisha yetu uweze kuielekeza kadri ya mapenzi yako. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi.